Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena, wana Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi nzuri kama ya kusimama mbele za watu wote, ya kusimama mbele za umati wa watu wengi kwa ajili ya kuongea mawili matatu yanayomtukuza Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia namshukuru kwa kumuona kiongozi wangu, yaani jambo ambalo kifupi nilikuwa sitarajii, lakini kwa upendo wa Mungu sasa hivi tuko pamoja.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kenasi, hilo ndilo jina langu, Kenasi.
Yes.
Mimi ni mtu mojawapo katika Furahini Katika Bwana.
Yeah.
So nampenda Mungu na Mungu ananipenda. Huyu ni kiongozi wangu, atajitambulisha mwenyewe.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi sidhani kama kuna umuhimu sana kujitambulisha. Ninacho furahiwa nacho aza kilicho nibariki sana ni kukutana na mtu wa Mungu hapa. Yes. Yeah. Nimebarikiwa kukutana naye. Hatukuwa na mpango wa kukutana. Kwa sababu tumekutana hasa kwa sababu tumepata neema ya kukutana, tukaona acha tuongee machache kwa ajili ya watu wa Mungu, acha tuongee neno la Mungu kidogo ambalo laweza likakusaidia. Hivyo nitaomba tupatie nafasi ya kutusikiliza japokuwa kwa dakika moja au mbili, itakuwa imetosha sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Siku ya leo kuna baadhi ya mambo ambayo tutakwenda kuyaongelea.
Yes.
Ina maana kuna vitu fulani ambavyo tutakwenda kuviongelea na vitu hivyo ni vya ukuu wa Mungu.
Yeah. Yes.
Ka Isaac atusomee kitabu fulani hivi hapa ambacho tutakwenda nacho ili kitupeleke kwenye teme.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana. Ni Yohana hii.
Yohana.
Yohana huyu hapa, Yohana. Si Yohana amekataa. Yes, Yohana hii hapa. Yohana 1:46 ambayo inasema hivi. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nafikiri Biblia ipo wazi au kitabu kipo wazi.
Yes.
Hapo kuna neno ambalo limeongeleka ni neno jema.
Neno jema, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Neno jema. Hivi tukisema neno jema ni neno gani au linamaanisha nini neno jema?
Yeah. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana. Amen.
Kiongozi unaweza kutusaidia hapo.
Acha nijibie hapo. Ndio, huyu jamaa ni mtu. Hii ni dharau kwanza. Hii ni dharau. Aliposikia hilo neno, kwa sababu aliuliza kwamba lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Kitu kama cha dharau hivi. Kwa haraka haraka ni kwamba haiwezekani neno jema kutoka Yerusalemu, nani Nazareti. Lakini hiki kitu cha kusema jema, aza kitu chema, mtu ambaye ni mwema, ni kitu ambacho kinaendana na uzuri. Uzuri yawezekana uzuri wake huko katika kukomaa sana. Kama ni kitanda ni kinakomaa sana, kama ni gari, hii gari ni gari ya mzuri. Aza iko sawa kwa sababu ya nini? Ni inakomaa ndani yake, ni nzuri ndani.
Ndio.
Yes.
Na samani hapo kiongozi anamaanisha kuwa neno jema, yaani ni kitu ambacho tuseme yaani ni kitu kizuri kizuri.
Yes. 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 Kizuri kina kizuri ambacho uzuri wake unaanzia ndani.
Unaanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, ndio. Yes, amen sana. Amen.
Nimekuelewa kiongozi wangu.
Amen sana. Yes.
Ina maana Biblia inatuambia kuwa neno jema, neno jema ni kitu ambacho ni kizuri.
Yes. Ndio, ndio. Ni kizuri, yes.
Na mtu wa Mungu ukitamani kuwa mtu mwema, yaani mtu ambaye upo vizuri na kila mtu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Ukitamani kuishi maisha ya wema, unaona, uwe ni mtu ambaye yani mtu wa kawaida sana, unafanya kila kitu kwa mpango. Yaani unafanya maisha yako, yani umejiratibisha, yani kila kitu nitakuwa nafanya kitu kizuri kizuri.
Yes. Yes.
Hicho ndio chema. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen, amen, amen. Uko sawa.
Alafu hii mada ni mada nzuri sana.
Yes.
Ningetamani mtu wa Mungu na ukikuwa na la kuongeza ni lazima uongeze, kwa sababu tunagusia kwenye kitu chema.
Ndio, ndio. Kitu chema.
Kiongozi, una neno la kuongea hapo?
Kwa ajili ya wema. Yes, kama nilivyosema, so unaona mtu anaweza akawa na sura nzuri kwa sababu hakuna mtu ambaye ana sura mbaya.
Yeah.
Mtu waweza wakamuona ni anaonekana yuko vizuri, yuko smart, lakini watu wakawa wanamchukia. Kinachosababisha watu wamchukie si kwa sababu sura yake ni mbaya, hapana.
Ndio.
Yawezekana kuna yale matendo anayoyatenda ambayo si mema, ambayo si mema.
Anayoyatenda.
Kwa hiyo jema ni jambo la uzuri unaoanzia ndani. Ukishaanzia ndani, huku nje huku. Kuna mtu ambaye utakuta unajikuta hata mdada, nampendaga sana ule dada. Wamwendela vile vile anakuaga tu. Anakuaga aje? That means ni mwema, right?
Yeah.
Yes. Japokuwa sura yake sijaifurahia vile vile, lakini the way anakuaga, huyu dada anakuaga mzuri sana. Huyu dada anakuaga hivi na vile. Hilo lipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Sasa kitu chema ni kitu ambacho kina faida kuanza kwa yule mwema na yule anayetendewa wema. Kinasimama kwa ajili ya kufanya uzuri.
Ndio, ndio.
Na sisi ni wema. Wema wetu unaotokana na kile kitu ambacho kiko ndani mwetu sisi, ambacho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Sasa kuna mwingine ambaye ana hali yake ambayo yawezekana anaona kwamba hii hali iko vizuri kwa upande wake, kwa sababu maandiko yanasema kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake.
Ndio, ndio.
Inawezekana kila anachokitenda anaona kwamba hiki ndo chema, ndo maana anakitenda. Hakuna mtu anapenda kufanya mabaya. Hata mtu anayefanya mabaya anaonaga kwamba kile yale anayoyafanya ndo mema yake kwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Yesu, ndo maana Yesu akawaambia wale Mafarisayo kwamba mwawezaje kutenda mazuri, aza mwawezaje kutenda mema aliyakuwa ninyi ni wabaya? Unaona sasa? Kwa hiyo uzuri wa mtu mbaya ni kitu ambacho hakina maana.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo uzuri aza wema unatakiwa uanze ndani.
Ndani.
Wapi? Kwenye roho yako. Hapana mwili wako, kwenye roho yako. Kwa hiyo roho yako ikiwa iko vizuri, kila kitu kiko sawa.
Ndiyo kiongozi wangu.
Ndio.
So ndio maana Mungu anadili na mioyo yetu katika kufanya jambo.
Yes.
Mungu anadili na mioyo yetu.
Ndio.
Kuna kitabu cha Mungu kinasema kuwa kabla hatujafanya mambo mengine ni lazima kwanza moyo wetu ukuwe umekubaliana na kile tunachokifanya.
Ndio.
Mtu wa Mungu, ukiwa unafanya wema wako na moyo wako haujakubaliana na kile kitu, ni kama wajipotezea muda bure.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna maneno ya Mungu yalisema kuwa yani watu tunajifanya kuwa wema machoni pa watu, lakini ndani yetu hatuna wema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno yeah.
Amena sana. Ndio. Ndio maana Yesu alisema kwamba sitaki kuonekana wema machoni pa watu. Endelea mtumishi, sikukati.
Ndio. Na maana mtu wa Mungu, kitu chema ni kitu ambacho kimekubaliana na mwili mzima kufanya kitu.
Ndio.
Yaani nafanya kitu ambacho roho yangu imekubaliana nifanye na kile kitu, imeridhia nifanye kile kitu.
Inaridhia.
Amen, mtumishi.
Ndio. Yes.
Hicho ndo kitu chema.
Ndio kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes, tuko sawa, muda wetu bado uko vizuri. Kitu chema ni kitu ambacho kinatendwa na watu ambao ni wema.
Ndio, ndio.
Huwezi ukatenda mema ya kuwa wewe ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Huwezi ukatenda mema aliyakuwa wewe ni mbaya.
Ni mbaya.
Na wema wako unatakiwa uanze ndani. Sasa uanze wapi? Kwenye roho yako. Ile roho yako ndo inampatia mwili kitu cha kufanya. Sasa mwili unatakiwa uongozwe na roho. Sasa ikifika hatua mwili unaanza kuiongoza roho, mtu wa Mungu wapata shida. Yaani hao wapata shida.
Yeah.
Yaani ikifikia hatua unakubali roho nani mwili uongoze.
Mwili kuongoza.
Yes. Kwa sababu maandiko anasema kwamba mwili utamani siku zote kushindana na roho.
Yeah. Na roho.
Roho nayo inatamani kufanya nini? Kushindana na mwili.
Na mwili.
Kwa kuwa hayo mawili hayapatani, hivyo hamwezi kufanya mnayoyataka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama hatuwezi kufanya tunayoyataka, kwa hiyo hata dhambi tunazozitenda tunatakiwa tusamehewe kirahisi.
Yeah. Naona kwa sababu tukija kuangalia kwenye upande wa dhambi, mtu wa Mungu, tunajitakia dhambi wenyewe.
Si yes.
Yaani kitu cha kusema kuwa mimi sitamani kufanya hili, mimi nimeachana na nataka nifanye jema.
Yes. Yes, si Paulo alisema kutaka nataka ila kutenda sipati.
Si ndio? So Na kuna maneno ambayo Paulo aliyafanya. Mtu wa Mungu ni kwamba alivyompokea Mungu, yale yote ambayo alikuwa akiyafanya yalifanyika kuwa hasara.
Yes. Yes. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe sana. Amena sana.
Amen.
Barikiwe sana kabisa.
Amen, amen.
Kutaka nataka ila si kutenda sipati. Lakini mi nashukuru, nilipenda hilo neno ya kwamba yale maisha yake ya zamani aliyahesabu kama kabla hajahesabu. Ukisoma sawa ile nadhani ni Wafilipi. Ukisoma pale chini alianza kutaja sifa zake katika mwili.
Ndio, ndio.
Sijui na nilikuwa hivi, sijui na pesa, sijui niko mraia wa Rumi, sijui niko hivi na hivi. Kwa hiyo ingetakiwa mimi nijivunie mwili.
Yeah.
Kama kunahitajika mtu wa kujivunia mwili ni mimi. Yes. Lakini tuko huku kutaka nataka, ile roho yako ile inatakiwa. Kuna kipindi ambacho mwili wako ni lazima utakushawishi kufanya kitu fulani.
Yeah.
Yaani ni lazima, ni lazima. Yawezekana ni kibaya au za kizuri.
Yeah.
Mtumishi, ogopa sana kuongozwa na nani?
Na mwili
Nia ya mwili ni mauti.
ni mauti.
Nia ya roho ni nini? Ni uzima. Ni uzima. Mtumishi, sijui kama haya mambo yanakuwaga aje hapa. Kusikiliza moyo.
Moyo.
Moyo na roho sielewagi tofauti kubwa ya hayo wao.
Ya mambo mawili.
Yeah, moyo na roho. Lakini tunatakiwa tutengeneze mioyo yetu kwanza ndo ifikie sehemu ya maana, kwa sababu yes, sema kwanza, sema.
Yeah. Cha kwanza mimi naweza nikasema kuwa kuna utofauti mkubwa sana wa kuongozwa na roho na kuongozwa na mwili. Kwa sababu mwili unafanya kitu ambacho kitakufaidisha kwa muda.
Yes. Yes.
Lakini roho, yani unachukua muda mrefu sana kutengeneza kitu ambacho kitakufurahishaga.
Yeah. Yes, kwa ajili ya maisha yako ya mbeleni.
Bwana Yesu asifiwe. Ya milele.
Sasa hapa kwa moyo nako, kwa sababu mimi naelewa mwili ni kitu kiko na misisimuko. Hivyo niko hapa niseme Naima ananie Kenzo siri, ndaenda, ni mwili.
Nitaenda.
Sasa moyo, tufike huku kwa moyo, kwa sababu wema ni kitu ambacho kinaanzia ndani.
Ndio, ndio.
Moyo, roho na vingine nafsi biko huko huko ndani huko. Sasa moyo hapa kwa moyo na roho hapa ni kitu ambacho tunatakiwa tufikie huku. Kwa sababu ya nini? Tunapenda roho ziongoze mwili.
Ndio, ndio.
Ni kwanza tunatakiwa ili roho iongoze, ili roho yako iongoze mwili wako, ni kwamba to make sure moyo uko sawa.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ndani ya moyo ndo kuna kila kitu. Kwa hiyo roho wako, roho ambayo iko ndani mwako, anapoongoza mwili, na kama ni roho mchafu, hakuna wema wowote.
Yeah.
Sasa ili tupate roho ambaye ni mtakatifu, mpaka moyo wako uwe uko vizuri, uwe ni unatakata. Hicho ndo kitakachosaidia. Ndo maana maandiko yanatuambia kwamba kwanza nani moyo huwa ni mdanganyifu. Mawazo yake ya kidanganyifu. Ukisikiliza moyo wako, moyo wangu unaniambia niende kumdate yule dada, ni mdanganyifu.
Yeah.
Moyo wako moyo wangu unatamani kuwa karibu sana na yule jamaa. Moyo wangu unatamani nidate mwanamke wawili. Moyo wangu unatamani, yes.
Yaani ni maisha ya kutamani tamani, sio kwamba unapenda, yaani maisha ya kutamani tamani.
Yes, unatamani. Yes. Yes, moyo wangu anakuwa mdanganyifu sana.
Yeah.
Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba linda sana nini moyo wako kuliko vyote unavyofanya nini unavyovilinda.
Uvilindavyo
Kwa maana kwenye moyo ndiko kuna ile chemchemi ya nini ya uzima.
unatoka chemchem ya uzima ya uzima.
Na ule uzima ule unatokana na kutenda mema.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen asante.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uwezo ukawa na uzima aliyakuwa hautendi mema, na kutenda mema, hakuna kutenda mema kama kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako.
Amen.
Apendaye kuona siku njema, anayependezwa na uzima na auzuie
Ulimi wake usinene ila.
usifanye nini? Yes. Kwa hiyo kuna wema, aza kuna kitu chema katikati. Apendaye kuona siku nini ambayo ni nzuri, azuie ulimi wake. Kwa hiyo kile chema tunachokiongelea, lile neno njema tena linaingia katikati.
Ndio, ndio. Samahani kidogo, na kuna kitu fulani ambacho nimekuja kujifunza kuwa mtu ambaye amejitengenezea maisha ya kuishi maisha ya utu wema ni mtu ambaye kila kauli anayoitoaga ni njema machoni pa Mungu na machoni pa watu.
Yes, uko sawa, uko sawa. Yes. Njema. Machoni pa watu. Yes.
Sijui kama ndo naonaga au watu wote tunaonaga hivyo.
Uko sawa, uko sawa. Ila kuna huu wema ambao naweza nikaukataza. Kuna mtu yani anafikiri anachokitenda ni wema, kumbe ndo uharibifu.
Uharibifu.
Si kila mtu akusaidia kwa kipindi chochote.
Si kwamba nakataa kusaidiana, mtumishi ashima.
Yeah.
Kuna mtu mwingine ashazoelea kufanyiwa wema kiasi kwamba unaanza kumlemaza ule wema.
Fanya hivi.
Lakini ni wajibu wa kila anayeamini kutenda mema.
Kutenda ndio.
Yes.
Yaani unamzoesha mtu hadi anafika kipindi atamani kufanya shughuli yoyote, anatamani tu atakuja tena asaidiwe kutendewa hivi.
Yes. Nitakuja kutendewa. Na huo sio wema.
Ndio.
Ni kwa mfano mimi sikwambii ukweli wa maisha yako kwa sababu unaweza ukanichukia.
Ndio.
Yaani na kuona unachafuka hivyo, ndio ndio harusi waya wachafu abivyo.
Yeah.
Sikwambii kwa sababu naona unaweza ukasirika. Huo sio wema.
Ndio.
Huo sio nini?
Hiyo wema.
Sio wema. Nadhani watu wengi tuna struggle hapo. Tunafikiria kwamba tunachokitenda ni chema, kumbe ni upuzi fulani hivi. Sipendaki kuuza haya maneno tena, lakini
Hapana kiongozi, hiyo ni hasira ya mbinguni. Hiyo ni hasira ya wana wa Mungu. Wanalia kwa mambo ambayo yanatokea. Ina maana ni mambo ambayo hayana heshima, yani mambo ambayo hayana, tuseme hayana hata ubunifu wa kiroho Mtakatifu.
ndio. Yes.
Hayana ubunifu wa Roho Mtakatifu. Ni maneno ambayo tu acha nifanye hiki ingali nionekane niko hivi.
Yes. Yes. Yes.
Mtu wa Mungu, ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma sana katika kazi ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Ni mambo ambayo inatufanya tujitenge mbali na uso wa Mungu.
Yes.
Ni mambo ambayo inatufanya hata kama tulikuwa na kile ambacho tunatamani tukipate kwa Mungu tunakikosa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Mimi nadhani tushaongea mengi, na aliye na sikio na asikie. Ushawahi kufikiria kuhusiana na ile andiko? Aliye na sikio na wewe unadhani hakuna mtu ambaye
Yeah. Kila mtu ana sikio.
kwa nini aseme aliye na sikio na asikie?
Ina maana ni mtu ambaye kwa uelewa wangu, yani ni mtu ambaye ana yani kitu aliye na sikio na asikie, tuone.
Yes. Ndio.
Ni mtu ambaye aliye na uelewa, tuseme aelewe.
Aliye na, kwa sababu kuna watu hivi vitu havina kazi. Ulielewa tena unaona kesho anafanya kile kile.
Ulisikia ndio. Baadaye tena anafanya vile vile.
Ona, aliye na sikio nafanya nini? Nasikie neno ile ambalo Roho ananena na kanisa, na Bwana wabariki sana.
Amen. Amen.